Ni wasanii wangapi wanaoimba mawimbo, wasanii wa Kitanzania iwemo kina Rose Muhando, wimbo zake zimesikika kwa muda mrefu, lakini mwisho akahangaika. Rose Muhando familia yao ni ya Kiislamu, ametoka katika dini ya Kiislamu. Lakini tazama saa hizi anapiga wimbo za gospel, naye alikuwa mwingizaji wa Freemason. Zimemuhangaisha, akarudi kwa Uislamu, akarudi kwa Pastor Ng'ang'a akaombewe, afanye nini hapa Nairobi. Amekuja akitembea kuombewa na kuhangaishwa sijui na mapepo, sijui kuhangaishwa na Freemason, akaitishwa kila kitu alichopatiwa na Freemason. Msifikirie mali zenye wasanii wako nazo ni mali za halali, hizo ni mali za haramu, ni mali za haramu. Na hata mkipatiwa msipokee kama nyinyi Waislamu. Misaada yao watafute wale wa Freemason wenzao wawapatie wasiojiweza, lakini we Muislamu usipokee, kwa sababu ukipokea na unatambua kwa ya kwamba hawa ni wasanii wa Freemason, hata pia wewe utahesabiwa katika ile chama, hata kama wewe ingawa unatamka kalimati ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa nini Uislamu wenyewe ni wangapi ambao wako katika ndani ya dini ya Kiislamu lakini bado wanajipeleka katika Freemason? Ni tamaa, ni matamanio. Wanatafuta mali za haraka haraka wakiwa vijana. Kina babu zetu walipata mali wakiwa uzeeni. Kina baba zetu wamepata mali wakiwa uzeeni. Lakini saizi unakuta msanii ako na miaka 10, miaka 7, miaka 20 ako na mali kuliko ya babu yake. Wanaitoa wapi? Muna majibu hamuoni? Enyi ndugu mulioamini, hepukaneni na tamaa. Na haya yote tazama, tamaa penye mefikisha huyu anayejiita kaka yetu. Ashakafirika. Nokishajiweka katika muziki. Muziki si ati ni taranta. Mungu kakuweka, hajakuweka hapa duniani kuimba, bali Mungu amekuleta hapa duniani kwa ajili ya kauli moja ya kalimati ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah isabilillah. Lakini mumekafirika. Tazama yule aliye, hata kama mnasema kuwa ya kwamba huyu Harmonize asipokuja akasilimu ama asipogeuka akasilimu upya, akageuka akawa Muislamu, akakili akaomba msamaha, kwa sababu aliongea kwa ajili ya kukosa elimu, si ati wana elimu. Kwani wimbo wanazoimba wanaimbia nini? Si wanatumia elimu kuimba mawimbo? Huo ni ujinga. Kile wanachokifanya wanakijua na wanakitambua vizuri sana. Ni walevi, ni watoto, ni wazimu. Hao si mawazimu, na hao si walevi, na hao si watoto. Kile wanachokaa chini akaweka mtandaoni na kutafuta viewers kwa TikTok, kwa YouTube, kwa Instagram na Facebook, wanakijua. Hawa wanatangaza dini yao ya Freemason. Msione kile wanachokifanya hawakitambui, wanajua vizuri sana. Saini za Lucifer, kila mwimbaji aliye ndani ya Lucifer anaimbanga wimbo zake, mnatambua. Wanaimba uchi, design zao zipo, maalama kwa mwili zipo, kujichora matatu kwa mwili zote zipo, wengine ni mashoga. Ni wangapi wamedhalilisha Qur'ani na kuitumia vibaya? Hao wale mnaowaona, wanaojiita kuwa walikuwa Waislamu, walikuwepo Waislamu, lakini kisasa si Waislamu. Saa hii hao ni makafiri. Hao ndio wale wanaoitwa wanafiki. Wako kule na upande huu wako kule, wako kule upande huu wako kule, wako huku. Ni vyema ndugu mpenzi unayenisikiza, elewa vizuri Kuwa ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya takwa, na siku za mwisho zikifika, mema yako ndiyo yatakusaidia. Na yeye ni Muislamu ama hao ni Waislamu, wanaswalia wapi swala zao? Katika Tanzania mzima, katika Uganda mzima, hao wanaojiita Waislamu. Katika Uganda kuna wale sijui wanajiita sijui Wamweyana, kina Bebe nani, sijui kina Bebe Cool, kina Eddy Kenzo. Hao kina Bebe Cool wote walikuwa ni Waislamu. Ebu tazama kina Baby Deo amekufa, amezikwa na watu wa Freemason. Tazama, chagua, kakua vizuri, pakua vizuri mitandaoni, weka matanga ya bebe ya nani, ya Baby Deo. Hata ukiandika tu Baby Deo utaangalia sijui rest in peace. A rest in peace ni mazuri nini ametenda hapa duniani? Alienda kinyume na Freemason, walimuua, ikasemekana amekufa kwa ajili ya ajali. Alikosa kufuata njia zao na alizikwa unyama, alizikwa kikafiri, njia za Freemason na kitamaduni za Freemason. Na hata saizi Harmonize akifa bado atazikwa na chama yao ya dini yao ya Freemason. Hamo na nani sijui kina Diamond bado wakifa, hawa wastahiliwi kuzikwa katika dini ya Kiislamu. Munawajua vizuri. Ukiwaona na kanzu wanafanyia advertisement, labda wimbo zao, harusi zao. Kwa hivyo ndugu wapenzi, msidanganyike. Hao washakufuru, shahada zao zishakufa, unless waje tena waachane na mawimbo, waje wakakili upya na wakatamke shahada upya, wakaepukane na mawimbo ambazo zilikatazwa kupiga muziki, waepukane na yoyo, warudi katika hali ya maisha ya kawaida kama binadamu wenzao, watoke katika Freemason, wakitamka shahada, warudi katika ibada, watekeleze ibada. Hapo ndipo sasa hata wakifo mtasema watazikwa kama Waislamu. Waimbaji wa gani? Uislamu gani na kuruhusu unywe pombe? Diamond anywe pombe, anywe waini? Tazama ile wimbo aliyoimba. Wacha enjoy, wacha afanye nini? Kwa hivyo ndugu wapenzi, tuelewe ni nini kilichokuleta hapa duniani. Tuko hapa kwa ajili ya tamko moja tu ya kalimati ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na ikikushinda utaambatana na ile njia nyingine ya kina Harmonize na kina Diamond na kina Zuchu na wenzake, kina Bebe Cool, sijui kina Bobi Wine, sijui kina nani. Hawa watu wanafuata katika mila sijui za kina nyanya zao, sijui kina babu zao. Hapa tuko na mila moja tu tunayoifuata, mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Usipofuata mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, ukaanza ukaandama kufuata mila za ukoo zenu, za kina babu yako, sijui mila ya kina babu, sijui mila ya kina nani, wewe tayari ushakufuru na ushajiingiza kumuasi Mwenyezi Mungu na kuongezea kumuasi na kuongezea Mwenyezi Mungu miungu juu yake, kufananisha Mwenyezi Mungu na miungu. Kwa sababu mila na tamaduni ukifuatilia vizuri, wanafata zile kina tamaduni za kina babu waliopita, hadi paka wako na uwezo wa kuongea nao kina mababu, mizimu, majini, watu waliokufa wanawaita, wako na uwezo, ati ni tamaduni. Ni vyema muelewe hivyo. Sio yeye peke yake akamkufuru Mungu, hata Paulo alikufuru Mungu, ndiye alitoa alama za msalaba. Sio yeye ndio tu akawa wa kwanza kuita Mungu mwanamke. Katika maandiko ya Paulo mkisoma vizuri katika hayo maandiko, Marko 19 sijui 37 ama kumi na ngapi hapo, mkisoma vizuri, sio yeye tu kamtukana Mungu. Ni vyema ndugu unayenisikiza, katika kitabu cha Isaya 54 kuanzia 5:6 hapo hivyo, kama sijakosea, au 6:5, lakini ni 5:6 ama 6:5, inaenda hivyo, mtaangalia vizuri katika Biblia. Kuna mahali maandiko yameandikwa kuwa ya kwamba